Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa ni ndani ya Kenado Media na moja kwa moja tunakuletea taarifa zetu. Ikiwa huja subscribe katika chaneli yetu, afanya hima ukasubscribe. Karibu. Msanii Harmonize akiri kumpenda ESMA PLATNUMZ ambaye ni dada yake Diamond. Harmonize alisema kuwa ako tayari kurudi Wasafi iwapo itambidi ili tu ampate ESMA ambaye ni dada yake Diamond Platnumz. Karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia.
Hi guys, welcome to the Mungai Show, na leo tuko na Harmonize mtu mkubwa, na tumesikia tu kwa mtandao mambo ina trend kwamba yule sister ya Diamond anaitwa ESMA mara amemkufia Harmonize. Hebu tumuulize Harmonize, ni ukweli?
Bado hatujapendana lakini he.
Lakini nini? Wewe tuambie tu ukweli.
Huyo mwanadada nampendanga sana, ila kaniambia kitu kwamba ndio akuwe demu wangu lazima nirudi Wasafi, nirudi niwe chini ya Diamond Platnumz.
Sasa utafanyaje sababu already uko na Konde Music?
Kulingana na mapenzi nilionayo kwa huyo mwanadada, itabidi mimi nirudi WCB, alafu Ibra naye arudi kwa Rayvanny akasainiwe, compete na Mac Voice.
Lakini Ibra atakubali kwenda next level?
Akubali asikubali, mimi narudi Wasafi. Wewe nikuulize, kupata demu na kuendelea ni muhimu?
Lakini sasa unajua wewe tunakuheshimu, watu wanakujua wewe uko na level yako. Sasa tena kurudi kwa Wasafi.
Hilo alinisumbui manake huyo mwanadada already ni dada yake Diamond. Diamond ana pesa. Nikisainiwa bado tutakuwa na pesa. Sasa hiyo hainisumbui.
Na sasa nikikuuliza, in case huyu demu akuache vile Kajala alikuacha, pia utaweka bango pale uonyeshe kwamba umerudi single, manake ulituweka.
Hilo swala la Kajala usiongelee. Huyo mwanamke alifanya nikafilisika sana. Alifanya nikauza Prado zangu, alifanya nikauza makeks, alifanya nikauza Vitz kwa sababu yake tu yeye. Sasa ukiniongelesha mambo ya Kajala.
Basi turudi kwa dadake Diamond. Huoni kwamba ukirudi Wasafi na uendelee kuwa kimapenzi na huyu mwanadada, huenda mkakoseana heshima mara kwa mara, manake pale ni pahali pa kazi. Mara ukisikia labda ukamkosea huyo dadake Diamond ni kama umemkosea dada yako. Hili swala kama hilo likija, utakuwa unalichukuaje? Manake ni vigumu sana kufanya.
Hilo alinisumbui. Diamond amenizoea. Itakuwa inafika wakati namtusi, namtukana, lakini anifanyii kitu. Wewe huoni kina Mwijaku wanamtusi na labda bado anawapatia pesa. Pia mimi ikifika dada yake akinikosea, mimi namtusi, namwanika, nampost pale Instagram nikiandika vitu mbaya. Alafu yeye Diamond ana roho ya msamaha, atakuwa ananisamehe. Sasa hiyo hainisumbui sana. Diamond hata nyinyi mnajua Diamond hajai lipiza kisasi. Yeye ukimkosea anakusamehe. In fact, ukimkosea ndio anakupatia pesa, anakutengenezea vitu zako ziende. Ushanipata. Acha nijikune kwanza masikio hii inanisumbua.
Asante sana Harmonize kwa muda wako.
Kenado Media, home of entertainment.